Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, karibu tena hapa RHM Channel. Baada ya kupata maelezo muhimu ya utangulizi kuhusu utambulisho wetu na mafundisho yetu katika kipindi kilichopita, ambapo tulikuahidi kutoa maelezo ya kina kuhusu Biblia, roho ya unabii na sayansi ya kweli, na kwa nini tuvifanye kama vyanzo vikuu vya mafundisho yetu na rejea zetu. Leo tunakukaribisha katika mwendelezo huu huku tukienda kuchunguza na kujibu swali muhimu. Biblia ni nini na kwa nini itumike kama rejea kuu ya mafundisho yetu?
Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ni neno la Mungu lililoandikwa, ni ufunuo wa Mungu. Kwa njia ya Biblia, Mungu amejifunua mwenyewe vile alivyo, sifa zake na tabia yake, na yote yahusuyo wokovu wetu. Katika neno hili, Mungu alitumia mawakala wa kibinadamu kama waandishi wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Petro ya pili 1:21. Katika maandiko matakatifu, Mungu amewapa binadamu ujuzi wote unaohitajika kwa ajili ya wokovu. Timotheo ya pili sura ya 3 fungu la 15. Pia maandiko matakatifu ni ufunuo wenye uwezo wa juu kabisa, ni wenye mamlaka usioweza kukosea wa mapenzi ya Mungu. Ni kipimo cha tabia na uzoefu wa kiroho. Ni mfunuaji wa hakika wa mafundisho yaliyo bora. Ujumbe wake ni kumbukumbu ya kuaminika ya matendo ya Mungu katika historia. Waibrania sura ya 4 fungu la 12, 6 fungu la 18. Kadhalika, Biblia husema kweli tupu na haipitwi na wakati. Kweli zake zadumu milele na milele. Petro ya pili sura ya 1 fungu la 19 hadi 21. Ni kama nuru gizani. Zaburi 119 fungu la 105. Ni kinga dhidi ya majaribu. Zaburi 119 fungu la 11. Hufaa kwa mafundisho, maonyo, uongozi na nidhamu kwa watu wote wa vizazi vyote. Timotheo ya pili sura ya 3 fungu la 16. Huhitajika katika nyanja zote za maisha na taaluma zote. Biblia ni neno lililo hai. Waebrania sura ya 4 fungu la 12. Ni kinga dhidi ya upotovu uletwao na shetani kwa namna yoyote. Ufunuo sura ya 12 fungu la 11. Biblia ni kweli inayoweka watu huru. Yohana 8 fungu la 32. Kumbuka kwamba wazee wote wa imani na manabii walipokea neno la Mungu na kulitii. Mwanzo 12 fungu la 4. Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu aliamini neno la Mungu, alifundisha na kuhubiri neno, aliheshimu neno, alitii neno na kuliishi neno. Utamsikia Yesu akisema mara kadhaa, imeandikwa. Mathayo 4 fungu la 4. Hamkusoma katika Torati? Mathayo 12 fungu la 5. Ili andiko litimie. Yohana 17 fungu la 12. Akakifungua chuo, yaani kitabu. Luka 4 fungu la 17. Lazima yatimizwe niliyoandikiwa. Luka 24 fungu la 44. Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Luka 24 fungu la 45. Ndivyo ilivyoandikwa. Luka 24 fungu la 46 na kadhalika. Kamwe huwezi kumtenganisha Yesu na maandiko matakatifu kwa namna iwayo yote ile. Mitume na wachamungu wote pia walihubiri neno. Matendo 4 fungu la 20, 8 fungu la 4. Walisoma neno, Matendo 8 fungu la 35. Walirejelea neno kwa kusema, lasemaje andiko? Wagalatia 4 fungu la 30. Walisikiliza neno na kulipokea kwa uelekevu wa moyo, Matendo 17 fungu la 11. Walichunguza maandiko kila siku, Matendo 17 fungu la 11. Waliamini neno, Matendo 17 fungu la 4. Walifurahia neno, Marko 12 fungu la 37. Walipenda neno na kuliishi kwa gharama zote, Waebrania 11 fungu la 37 na 38. Walibadilishwa na neno na kulihudumia neno, Wagalatia 2 fungu la 20, 6 fungu la 17 na kadhalika. Mpendwa mtazamaji wa RHM Channel, mwito wangu uwe huu: mbingu zimetoa neno, yaani maandiko matakatifu. Hebu amini neno, penda neno, soma neno, ishi neno. Ukweli ni huu: hutajuta wala hutapotea au kupotezwa. Utaujua mpango wa Mungu na mapenzi yake kwako. Ile kweli itakuweka huru. Tafuta katika kitabu cha Bwana ukasome Isaya 34 fungu la 16. Hutapapasa wakati wa mchana, ipo nuru. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji wetu, ni kwa ajili ya haya na mengine mengi mazuri, sisi RHM Channel tumeifanya Biblia kuwa chanzo kikuu na msingi wa mafundisho yetu. Karibu RHM Channel, tujifunze pamoja. Kumbuka, God's plan is the best plan. Mpango wa Mungu ndio mpango ulio bora. Hebu pokea baraka za Bwana. Mungu akubariki sana.